Hey, mambo vipi? They call me Lin B, the most beautiful slim lady in the world. Na leo nipo kitani napiga story moja mbili tatu na nimekutana na mchekeshaji maarufu Tanzania, anajulikana kama Bichwa Kubwa, na nitapiga naye story na mtaweza kumfahamu vizuri. Mambo vipi?
Ah, mama yenyewe kwanza unatabasamu vizuri, uongo zambi mama yenyewe.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Umenidatisha yenyewe kinyama yenyewe.
Okay, asante. Mambo vipi?
Ah, mzuka tu yenyewe la mama, style yako imekaaje mama?
Nikaa unyama. Unajua Tanzania wanatamani kukujua leo na nataka kupiga story mbili tatu na yeye waweze kukufahamu.
Ah. Ah, mama ta Tanzania hata asiponijua, mimi ukinijua tu wewe mwenyewe inatosha kabisa yenyewe mama.
Hivi kwani una mahusiano au una mpenzi?
Ah, asa nilikuwaga na mpenzi yo kitambo moja huko hivi yenyewe. Ah, aliniumizaga kinyama, alinipigaga hizo ngeu kinyama yenyewe. Ah, ulela mama jamani. Oh, alinitesa kinyama. Unajua niliteswa yenyewe. Yule mama alikuwa kama mkoloni. Oh.
Pole sana, pole sana.
Ah, si asante. Ui.
Kwa sasa hivi upo single au una mpenzi?
Hey, mama mi mda wote nikogo hivyo, yani niko single kabisa. Tena niko single sina mtu na staradi.
Unawezaje sasa uka single? Unajua kuna tena kwa Arusha hiki ni kipindi cha kibaridi baridi. Sasa mpaka tumevaa masweta, wenyewe umetupia hii yenyewe.
Ah, unajua nini mama? Ukiachana na baridi ya izee. Kitazama tu hiyo tabasamu basi. Sema mama unatabasamu vizuri kinyama yenyewe. Na hiyo gold uliopaua kwenye meno sasa balaa yenyewe.
Asante sana.
Eh.
Umependeza yenyewe.
Ah, mama mimi napendezaga kila day ile yenyewe, mimi yenyewe si mzuri yenyewe alafu navutia vibaya kinyama yenyewe.
Ah, unajua leo watu wanatamani kukujua wewe hapo Bichwa Kubwa. So na watu wanatamani kujua unapoishi, si unaishi Chuga?
Ah, mama yenyewe kidogo gari kwanza inikanyaga anyway. Unajua mimi naishi wapi mama? Hapa hapa yenyewe Chugastan, lakini mimi sinaga makao. Mimi ni zaidi ya haya haya. Yaani kila mahali mimi niko yenyewe.
Unajua Chuga wanajulikana kwamba ni watu wauni, si wavuta bangi, si wanakaba na vitu kama hivyo. Wewe unaizungumziaje?
Sasa mama naona niuliza, mama naona sasa uhakika hapo unajua.
Kwa hiyo mnakaba.
Ah,
Na wewe unakaba.
style tu yenyewe na mama yenyewe.
Okay, kwa Chuga wanapenda vyakula gani na wewe kwa upande wako?
Ah, Chugastani kama mimi yenyewe style fulani muuni safi. Ah, la mama eze mimi napenda tu ugali fulani hivi mkubwa, alafu ukapauliwa kidogo na samaki kama hawa wawili yenyewe.
Tunajua huu ni mwezi wa si mfungo wa Ramadhani na Kwaresma. Kwa kichwa kubwa kwanza wewe ni dini gani?
Ah, mimi hapa yenyewe si Muislamu nyo.
Mimi nikaisiwe Mkristo, kumbe Muislamu.
Eh, hapana, hapana mimi nachoka. Ah, ah, ah.
Aha. Kwa hiyo kutoka swala ya magharibi nafuata swala gani?
Ah, kitoka sala magharibi napata sala gani? Sasa ina huko kusini, sema inategemea tu na ulivyosimama, inafuata unajua kaskazini.
Ase, wewe unazijua nguzo za Kiislamu?
Ah, nazijua hizo, zinazijua yenyewe karibu zote hizo.
Ah, kuna nguzo ngapi?
Ah, nguzo za Waislamu ziko tisa yenyewe. Sema inategemea na ukubwa wa msikiti tu yenyewe.
Ndio. Ukiwa mdogo
Ah, ukiwa mdogo sasa hapo unajua ziko sita.
na ukiwa mkubwa?
Ah, zinakuwaga tisa.
Ujue mtume anakuona.
Ah, hamna tata. Oh, we.
Ah, kitu gani utakuja kusahau katika maisha yako?
Ah, sasa nikisikia kitu gani yenyewe napata kwanza kichaa, medula inatoka kabisa yenyewe, nataka kukaa hapo chini. Ah, kuna hiyo time yenyewe tulitimba kwenye huo msiba mmoja mkubwa kinyama yenyewe. Kwanza nimetimba hiyo 10 na be. Oh, piga hiyo maharakati kwanza, pasoma kuni kwanza yenyewe, piga yenyewe kuandaa mamsosi. Oh, ikafika ile muda tayari yenyewe ya shashwa down. Ikafika ile time mambo na mamsosi, si unajua ile mambo na kubonyeza diko. Eh, nashangaa yenyewe. Kuja kuwekewa nyama mbili alafu toka 10 na be niko hapa sasa, iliniuma kinyama hiyo kitu chali wangu, yaani siwezi kuja kusahau kwenye maisha yangu wenyewe. Ah,
Kwa hiyo hicho ndio kitu utakuja kusahau katika maisha yako.
che toka 10 na be yenyewe niko hapo tena mimi na makasi tu wenyewe, unaitwa niko na makasi.
Kupewa nyama mbili. Kwa hiyo ulitaka kupe kichwa kizima, mgongo nini? Na nataka kujua kwenye harakati zako za upambanaji au kukuza kipaji chako, nani anakusapoti sana?
Ah, kwenye harakati zangu wenyewe mazangu wenyewe kwanza akisali hiyo moja wanga Saa godi huko ana bless yenyewe alafu anapiga mafanikio kibao. Wala yanatiririka huko.
Sagodi sa ara. Wewe unamtumikia Godi hawa?
Huyo huyo yenyewe ndio huko juu yenyewe sasa hivi kwanza yenyewe naisha amekaa na wale wazee 24 yenyewe wanaimbaga tu yenyewe. Oh, we ni balaa huko yenyewe siku nikifika huko yenyewe. Nikatulia zangu tu stay pale sehemu nikauza zangu barafu yenyewe. Wananiungisha kinyama huko.
Wewe una hakika utafika huko?
Ah, Mungu sasa si mimi nasali eti sister, unanichukulia poa nini we mama wewe?
Haya basi, na pia Watanzania wanatamani kujua unatamani nini kwenye sanaa yako?
Ha, kusema ukweli azemi nimekutamani wewe.
Mimi
Ukiachana na mambo ya sanaa mama yenyewe nimekutamani kinyama, nikiangalia kwanza hiyo ulivyopaua yenyewe hapo juu hiyo weaving yenyewe.
una hela? Una hela za kunipa?
Na mimi yenyewe unavyotabasamu nikiangalia tena na hii miwani yenyewe. Ah, mama yenyewe umenidatisha yenyewe, nimeshakutamani tayari yenyewe. Oh, nikikupata wewe tu jamani. Ui, mafanikio yangu nayaona kabisa yenyewe, nayaona kabisa haya hapa mama. Ah! Mama, una uzuri wako kwanza yenyewe sikio kwanza umetoboa mara hizi. Hujakaa sawa mama, umepaua hapo juu yenyewe rangi.
Kwa hiyo una kipi cha kuniambia?
Oh. Mimi yenyewe. Sema yenyewe sina hata simu ndogo yenyewe ungechora hata za kwako yenyewe mama, hata usiku nikakulenge ma SMS. Unavocheka sasa ndio yeye mastimu inapana. Kwanza kuna mavoko yenyewe hapa hazina hata kazi vipi? Naona mpenzi, acha nikuoji mimi. Na mtu.
Tutaongea.
Sasa anaja kwenye line za hali hiyo.
Yanazungumzika. Kitu gani unatamani katika maisha yako?
Ah, si wala. Natamani yenyewe na unakuwa kuna kipindi yenyewe ni balaa yenyewe, acha kabisa yenyewe. Natamani sana yenyewe nirudi utotoni chali wangu, alafu unajua kwa ajili gani yenyewe? Umeona ile kipindi yenyewe ninakuwa hivi niko yenyewe kadogo dogo hivi. Kuna wale wa mama walikuwa wanakujaga pale nje yenyewe kumsalimia mazangu, alafu wananibeba to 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 to, alafu wananibusu kwa baba beki. Natamani waje ukubwani tu wale wa mama jamani. Asa nilikuwa nakula mabusu jamani. Wako wapi wale wa mama jamani? Ah.
Kwa hiyo wakija ukubwani utafanya nini?
Acha, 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 acha.